Nataka kumwambia Follow arudishe tu mke wake. Yeah. Mimi siwezi nikamshauria kitu aache, maana mimi mwenyewe nimeolewa, najua tabia yake.
Okay.
Yeah, najua Star ni mtu ambaye anakuwa na wanawake wengi, kwa hiyo mimi siwezi nikamwambia Follow achana na wanawake, hapana. Mimi cha kumshauri Follow, maana si ameshafukuza mke wa kwanza. Ya akinioa mimi naye ni hivyo hivyo tu atanifukuza. Kwa hiyo cha kumshauri naweza nikamwambia mtu kuishi na mwanamke, sio wanawake ni viumbe dhaifu sana. Tunashindwaga kuelewa mtu. Yeah. Itabidi tu anielewe asinifukuze na mimi.
Sadi TV.
SADI TV, in God we trust.
Yes, bani inakuwaje guys, mtazamaji wa Sadi TV, naamini popote ulipo una enjoy na Sadi TV, hata ikiwa unatumia kompyuta yako au skrini ya TV. Enjoy na Sadi TV popote ulipo. Nikusihi ufanye kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakuwa umeshikijanja sana na wajanja kutoka Sadi TV. Ebane, kwenye mitambo ya kamera niko na Professor Maston. Ebane, sio mwingine mtangazaji wako Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Leo ni siku fulani ambayo inafurahisha, siku ya kujua mambo mengi ambayo ulikuwa uyafahamu kutoka kwa dada Miguel hapa ambaye ni mshabiki namba moja wa Follow Bugatti. Ana mambo mengi ya kushauria wasanii hapa nyumbani kwetu na baadhi ya watu wengine sana. Ana jambo lake siku ya leo, kwa ni wewe kutega sikio lako kumsikiliza ni kipi atakachokiongea. Ebane sister, mambo vipi?
Poa.
Sawa.
Niko sawa.
Mishe zinasemaje?
Fresh tu.
Baada ya mwaka mpya miamala inasoma.
Yani kuamba tu hapa.
Ndio ile ambayo wanasemaga kwamba baada ya mwaka mpya mambo yanakuwa gani magumu sana.
Yes, unajua mwezi ndio hivyo.
Okay. Lakini nafuu kwa ninyi akina dada.
Hapana. Sio nafuu.
Ya maana sisi wanaume da siku hizi kuzishika ni ile bongomani.
Sasa sisi tunazipataga, nyewe na mimi mkizipata na sisi ndio tunazipata.
Si yetu tukipata na nyinyi mnapata, lakini ukiangalia ninyi mna connection nyingi sana kuliko sisi.
Connection zinatoka kwa nyewe wanaume.
Unajua unaweza kunipigia mimi simu Mbavu Moya, aise ndugu yangu nina shida kupata bando, alafu mimi mwenyewe kwenye simu yangu nikawa sina bando, ila nikafanya juu chini, wanasema juu chini, juu chini ili wewe upate bando, na mimi kwenye simu yangu sina bando.
Ya, vinawezekana.
Au ndio wanasemaga kipenda roho la nyama kuchomwa.
Ya tayari.
Okay, ebane, nilisikia lawama zako sana ambazo unalaumu msanii wako pendwa sana ambaye unakubali Follow Bugatti kwa kuachana na wife. Labda siku ya leo ungemwambia kitu gani sasa? Naamini anakusikiliza kwenye exclusive interview kwenye media yako Janja Sadi TV siku ya leo.
Ya. Kwanza nitaka kuongea tu kwanza Follow. Follow ni mwanaume na ule mke wake ni mwanamke.
Okay.
Ya. Na nikizani ule mke wake ni ndoa yake.
Okay.
Ya, na nikizani waishaga zaa.
Yeah.
Ya, na wanakuambiaga ujumbe ambao umeshazaa uishagi.
Okay.
Sasa kuna skendo ambayo nilisikiaga sijui mke wa Nyago alirudiaga kwao.
Yeah, mke wa Nyago naye aliendaga kwao, lakini mke wa Nyago kwa sasa aisharudi. Kwa sasa yuko nyumbani kwake pale. Yeah.
Ya, mke wa Nyago alirudiaga kwao lakini amesharudi. Sasa nashangaa mke wa Follow naye hajarudi. Sasa nashindwa kuelewa. Maana wanakuambiaga hakunaga bunyumba bwe unaishaga, hakunaga bunyumba wa kuzaa we unaishaga. Sasa sijui, yani simuelewi Follow kwa nini hataki kurudisha mke wake.
Afu ukiangalia siku hizi jamaa anapata shida sana ya kujipikia, kuosha vyombo, kuchota maji. Ni hatari. Unaona kitu gani?
Yaani mimi kia kuongea tu hapa, nataka kumwambia Follow arudishe tu mke wake. Ya. Yule ni mke wake.
Okay.
Haende wapi aende wapi, yule ni mke wake. Yeah.
Lakini ukiangalia Follow ni star, na jambo kama na hilo kwa star kutokea ni kitu cha kawaida sana, kuachana na mtu afu kampata mtu.
Hata kama uko star, lakini pambana kwanza na mke wako wa kwanza. Yeah. Sio kwa sababu uko star ndio utakie kurudisha mke wako kisa ustar.
Hivi unamfahamu mke wa Diamond wa kwanza?
Wa Diamond. Hapana.
Okay, na nadhani unawafahamu ni hao wengine ambao maana Diamond atulii na mwanamke mmoja.
Diamond. Naona na kwa posti wanawake wengi.
Ya, ndio nashindwa kujua ambaye yuko naye kama ni Zuchu kama ni nani, nashindwa kuelewa.
Labda tukisema kwa haraka haraka msanii ambaye anatulia na mwanamke hapa TZ tunaweza kusema ni Alikiba.
Ya, labda kidogo Alikiba.
Okay. Bana, Sister Amigera anakuambia kwamba Follow Bugatti fanya mchakato wa kurudisha wife. Ukilinganisha na tukio nzima la Bebero mbuzi la Kibembe, naye pia ilitokea wife akaenda nyumbani, lakini tayari amerudi. Siku hizi Bebero anapikiwa, ajipikii tena. Afu inabakilia ni kwa Follow tu kujipikia. Afu mwanangu Amigel ni shabiki yako namba 1. Labda mwambie akuelewe kama wewe ni shabiki.
Mimi ni mshabiki wake sana, nikizana ananifahamu.
Yeah.
Ya.
Labda ngoma gani ya Follow ambayo unaikubali?
Yaani ngoma zake zote zile tu. Kwanza mimi mwenyewe sitakaji ngoma ya Follow nipite.
Yeah.
Ya, sitakaji.
Hivi ukisikia ile ngoma ambayo waliwahi kutoa ile Etenja, afu ukija kulinganisha mke wa Follow ndo ameenda kwao, unaona kuna kitu gani?
Sasa yani hapo ndo nashindwa sasa kumuelewa Follow.
Inawezekana Follow ana haki.
Sasa na kigani?
Maana ukisikiliza ile ngoma inakwambia kwamba shakonda shakonda machana na konda malwana. Sasa na pia ukiangalia mke ndo ameenda, inawezekana hapo kumetokea na kutokea ambalo jamaa alishindwa kuvumilia.
Wanakuambia kwenye huko chupa mbili hazikosagi kugongana. Ya, na kuishi na watu ni vigumu. Kwa kuwa wewe uliamua kumuoa, inabidi sasa ukubaliane na matokeo.
Yeah. Okay, na palipo chupa mbili lazima zigongana, zikigongana nguvu lazima mojawapo ita.
Ni hatari, yani ndio hivyo. Sasa kuishi na watu ni vigumu.
Okay.
Ya, na Follow aliamua kuoa, akajiona hivi yeye anaweza kaishi na mwanamke, kwa hiyo pambane na mke wake tu, asitaki kumuumiza mke wake.
Okay, hivi mfano Sister Amigel ndio imetokea umeolewa. Ulipoolewa kule ukaenda kuona maisha ya mume wako, au tuseme hali za mume wako yani haziendani na wewe, zinakuwa ni tofauti na ulivyomchukulia na mlivyoishi kwenye maisha ya uchumba, sawa? Ukaenda kuona maisha kule yamebadilika, jamaa amekuwa haeleweki, mara jamaa mademu, yani mademu ndo wake sasa, au sio? Akirudi nyumbani usiku anakuja kuingia saa 7, saa 6, wewe kama wewe utazidi kuvumilia au ndo uta give up kama mke wa Follow?
Nitavumilia.
Utavumilia.
Ya.
Okay, katokea anakupiga kila siku ngumi, utavumilia?
Kunipiga hapo, yani kuna mapigo ambayo anaweza kanipiga nikavumilia, lakini da ngumi anaweza kaniumiza.
Okay. Ngumi ni mbaya, itabidi urudi.
Ya, ngumi ni mbaya.
Okay, inawezekana Follow naye labda tuseme inawezekana mke wake alikuwa anamdunda vibaya.
Yaani wanakuambiaga mwanamke anakuwa anaambiwa kwa maneno sio kupiga. Ya.
Okay, lakini siamini kama Follow aliwahi kumpiga mke wake, hapana. Unajua ninyi wanawake sana mna mambo mengi sana, unaona? Yani mna mambo mengi sana. Inawezekana ameshindwa kuvumilia kutokana na changamoto za kazi. Imagine Follow ni msanii. Na msanii waga na pigo zake sana. Sasa akishindwa kuvumilia zile pigo zake zile za kikazi, cause Follow akikuwa kazini ni mtu mwingine, akikuwa nyumbani ni mtu mwingine tofauti na unavyofikiria. Unaona? Cause inawezekana mke wake ameshindwa kuvumilia kwa baadhi ya mambo ya kikazi akaamua kwenda nyumbani kwao. Hivi kitokea wewe ndo mwanaume, umeenda tu nyumbani kwenu kwa sababu za kikazi, utategemea mimi kama mwanaume nije nikuchukue?
Sasa mwanamke si anaambiwagwa. Ya. Mwanamke anaambiwagwa na kazi yote ile inakuwa ni kwa ajili ya mwanamke. Wewe ukishajua umeolewa na star, inabidi sasa ujue kumtunza mume wako.
Yeah. Okay.
Ya. Na mume wako mwenyewe kwanza inabidi kwanza yani muwe mnaeleweshana kimaisha.
Okay.
Ya, ndio hivyo.
Hivi kitokea wewe umeolewa na Follow, kitu gani ambacho kitakuwa cha kwanza kumshauria aache?
Mimi siwezi nikamshauria kitu aache. Maana mimi mwenyewe nimeolewa, najua tabia yake.
Okay.
Ya, najua star ni mtu ambaye anakuwa na wanawake wengi, kwa hiyo mimi siwezi nikamwambia Follow, achana na wanawake, hapana.
Yeah. Okay. Lakini sio kwa na wanawake wote ya kwamba wote ndo wake. No, sometimes unakuta ni wanawake wa kazini tu.
Ya, vinawezekana, lakini si wanawake hatukwagi tunawazia hivyo. Si unajua mapenzi ndio hivyo.
Ya maana ya, si unajua mtu akiwa kazini na kazini pia kuna kazi.
Kazini kuna kazi, kazini kuna kazi.
Yeah.
Ya, vinatokea, vinatokeaga.
Okay.
Ya.
Okay, mfano pia imetokea umeolewa na Nyagomani, kitu gani ambacho kitakuwa cha kwanza kumshauri?
Kitu gani?
Maana yule mbaba yule lazima kutakuwa na vitu vingi vya kumshauria. Ya, kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Ya, yani mimi kusema ukweli kwanza, mimi kumshauri Nyago, kwa mfano nikisema niolewe naye. Maana nikizani Nyago sijui na wanawake sijui watatu sijui wangapi.
Ya, maana ukiolewa naye hawatoi hesabu wao, utajihesabu wewe ndo wa kwanza.
Nitajihesabu mimi.
Yeah. Kitu ambacho naweza nikamshauri, naweza nikamwambia kwa yeye ni mtu ambaye ana wanawake wengi. Kwa hiyo amenioa mimi, asitaki kuniumiza mimi, anakuwa anapendelea wengine.
Okay. Okay.
Yeah. Ndio kitu ambacho naweza nikamshauri.
Utamshauri aheshimu muda wako pia na wewe.
Yeah, heshimu muda wangu.
Au sio?
Yeah.
Unatetea kabisa.
Sasa nakosaje kutetea?
Okay, kwa mapigo ya kista yale hakuna kitu kingine ambacho unaweza kumshauri.
Mapigo yake star. Ah, mapigo yake yako sawa tu.
Uko sawa?
Yeah.
Au sio? Ibani Ami Girl anakuambia kwamba akipata fursa ya kuolewa na Nyagomani Mbuzi la Kibembe, atakwenda kumshauri kitu kimoja. Kwa kuwa yeye anafahamu Nyagomani ni mtu ambaye ana wanawake wengi, na yeye pia atakwenda kuongeza idadi ya wale wanawake. Ila atamsi Nyago asije akamuumiza, asije akamnyima muda naye pia, kwa sababu ni haki yake kama mke pia kati ya wanawake wake. Na pia nakwambia kwamba ikitokea ameolewa na Follow Bugatti, ulisema utamshauri kitu gani?
Follow. Yeah. Mimi cha kumshauri Follow. Maana si ameshafukuza mke wa kwanza. Ya, akinioa mimi naye ni hivyo hivyo tu atanifukuza. Kwa hiyo cha kumshauri naweza nikamwambia mtu kuishi na mwanamke, sio wanawake ni viumbe dhaifu sana. Tunashindwaga kuelewa mtu. Yeah. Itabidi tu anielewe asinifukuze na mimi.
Lakini inawezekana Follow hajamfukuza mke, mke ameenda peke yake nyumbani baada ya kushindwa na baadhi ya mambo.
Yeah.
Inawezekana moto ulikuwa ni mwingi kule, alikuwa anapelekewa sana, au sio?
Kama mwanamke alirudi nyumbani kwao mwenyewe bila Follow kumfukuza, hapo siwezi nikamlaumu Follow.
Okay.
Yeah, itakuwa ni upumbavu wa mwanamke wake.
Okay.
Yeah. Maana mwanamke ndio anajua kulinda mume wake.
Labda kwa wasanii wote hapa nyumbani kwetu, ni msanii gani ambaye unaweza ukatamani eti umzalie hata mtoto mmoja?
Mimi. Follow huyo huyo.
Follow, eh?
Yeah.
Kwa ikitokea fursa kabisa, Follow kabisa, unamzalia hata mtoto mmoja, au sio? Hapo unakuwa unatimiza ndoto yako.
Yeah, inawezekana.
Ni kitu gani ambacho sana kinakuvutiaga kwa maisha ya Follow Bugatti?
Yaani mimi kwanza sio maisha, kupenda mtu sio maisha.
Yeah.
Yeah.
Kipenda roho la nyama gani?
Kula nyama mbichi.
No. Kila nyama mbichi unajitesa. Kula nyama ya kuchomwa au ya kupikwa.
Hapana, ya kuchoma hapana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yani kitu ambacho kilinivutiaga kwa Follow. Na ni mtu ambaye kwa anajisikia sikia sana. Ni mtu ambaye anapendaga watu.
Okay. Yeah.
Yeah.
Hivi ikitokea Follow Bugatti anakuita nyumbani kwake, sawa? Yaani anakuita tu nyumbani kwa, sio kwa ubaya, anakuambia Ami Girl, huyu ni mtu ambaye ananikubali sana. Na siku ya leo niko tayari kufanyia chochote ambacho utakiomba. Nakupa fursa, sema chochote ambacho unakitaka. Utamwambia kitu gani?
Mimi kumwambia Follow kitu ambacho nakitaka,
Yes, amekupa fursa. Ami Girl, sema chochote ambacho unakihitaji leo nakutendea.
namwambia niimbie tu.
Akuimbia.
Namwambia niimbie tu mwimbo basi inatosha.
Okay, hicho bado kimoja.
Yeah.
Cha pili,
Cha pili.
au utaomba hata dakika 15 ya kuspendi naye.
Hapana.
Ila Ami Girl wala. Cha pili basi, cha pili wewe kama unaomba kitu gani?
Sijaona cha pili.
Because akikuimbia tu hapo unaridhika kabisa.
Yaani nimeridhika tu. Yeah.
Ukweli kabisa.
Ukweli.
Hivi ukiwa unapita kijiweni ukakuta watu wanamsema Follow Bugatti vibaya, wewe kama wewe utajisikiaje au utawajibu hao watu kitu gani?
Kwanza naweza nikajisikia furaha sana, maana wanakwambiaga mtu maarufu ndo mtu ambaye anakuwa anaongelewa.
No.
Yeah.
Okay.
Kwanza naweza nikawapa, yani naweza nikawaambia asante sana kwa kumsupport Follow, hata ukiwa wanamuongelea kwa mazuri, kwa mabaya, nitawapa tu shukrani kwa kumsupport.
Yeah. Yeah. Okay. Maana kumuongelea mtu unazidi kumweka kwenye trending.
Yeah, wanamweka. Yeah.
Okay. Hivi ndoto yako wewe ni kuzaa watoto wangapi?
Watoto wangapi? Nazaa hata 10.
Hata 10.
Yeah.
Unafyatua kabisa.
Nafyatua.
Alafu mwanaume ndoto yako unataka awe ni mtu aina gani?
Mtu aina gani? Nataka awe, yani nataka awe tu star.
Awe star. Because ndoto yako ni kuolewa na star.
Yeah.
Kama nani vile?
Yeah, kama Follow, kama wasanii wengine.
Okay. Unanikubali Follow kinyama. Ese Follow sijawahi kuona mtu ambaye anakubali kama sister yangu Ami Girl hapa. Au sio? E bana, nakumbusha hapa ni media yako janja sana Sadi TV, nikusi bonyeza kwenye kitufe chekundu hapo, afu kumeandikwa subscribe, afu share, like na comment, utakuwa umeshika janja sana na media yako janja hii ambayo unaiona. Na sio mwingine kwenye mtambo wa kamera Namuita siku hizi Profesa Maston. Pia niko na mwanangu wa faida anaitwa nani? Mrumi wa Kaskazini. Jamaa amepoa siku hizi, Mr. Kikofia. Labda unaweza kumuita pia Hams Boy. E bane, kwenye exclusive interview ya leo kumenoga, afu ni siku ambayo nimefurahi sana mimi mwenyewe. Ukiangalia tumepigwa na jua siku nyingi sana, afu mvua ndo imejiachia kidogo siku ya leo, kwa kuna hali fulani hivi na mazingira fulani ya kupendeza, afu yana muonekano wake fulani hivi siku ya leo. Labda nikupe nafasi ya kurusha salamu kwa watu wawili ambao unawakubali sana. Unaanza na nani?
Naanza na Follow.
Okay, mwambie kitu kimoja.
Yeah. Kitu kimoja ambacho nitaongea.
Yeah.
Follow azidi kujituma tu kwenye mziki.
Okay.
Mashabiki wapo.
Okay.
Yeah.
Mbona hujamwambia kama unampenda?
Sijamalizia.
Okay. Yeah.
Yeah, hivyo hivyo nampenda na nitazidi kumpenda.
Unampenda. Au sio? Mtu wa pili basi unatuma kwa nani?
Mtu wa pili hata Nyagomeni pia salamu zimfikie.
Yeah. Okay. Da, wewe sio binafsi kabisa.
Ah.
Sijawahi kuona shabiki nzuri kama wewe. Yeah.
Yeah, hivyo hivyo.
Shabiki ambaye unajielewa.
Yeah.
Yaani utaki kutengeneza chachu kwa wasanii wetu, maana ni wasanii ambao wanatuwakilisha sisi wote hapa.
Yeah.
Okay. Labda kwa wale ambao wafahamu unaishigi wapi, ungewaambia siku ya leo.
Ah, mimi naishi Aratuko.
Okay.
Yeah.
Lakini hujawakaribisha, maana wao wengine wakipewa address wanakujaga wazima wazima.
Sijawahi kukaribisha mtu ila mtu akija kunitafuta lazima nimkaribishe.
Okay. Sawa.
Yeah.
Hivi unakumbuka mwezi wa mwisho kuchitiwa ulikuwa ni mwezi gani?
Mwezi wa mwisho kuchitiwa. Mwezi wa 12 hapa kwenye masherehe hapa.
Mwezi wa 12.
Ah.
Ili kupelekea hadi kuachana na huyo mtu.
Yeah, niliachana naye kabisa.
Okay. Labda kwa sasa tuko 2025 au sio? Ukikutana naye sasa jamaa amedance yani bonge la superstar au sio? Afu na wewe moyo wako kakutuma kwamba urudiliane naye. Je, utakuwa tayari kurudiliana naye au ndo utaamua kupotezea kila mtu kila mtu ajitafute kivyake?
Yeah, naweza nikarudiana naye maana si unajua wanaume ndio hivyo.
Okay.
Mwanaume hawezi kuishi na mwanamke mmoja.
Okay.
Yeah. Nikipenda naweza nikarudiana naye.
Lakini hadi ifikie ninyi wawili kuachana, nani ambaye aliweka moyo mgumu?
Ni mimi.
Wewe ukutaka kushare.
Yeah. Sikutaka kabisa.
Na mikia yetu hii ambayo tumeweka kama tochi za kuangazia usiku ni hatari. Alafu kuna mbaba fulani ambaye amekuwa ni mara siku hizi Maston. Anaitwa Maston. Unamfahamu Maston?
Ah ah.
Unamfahamu?
Simfahamu, labda nikimuona.
Profesa.
Yeah, namfahamu.
Sasa huyu mbaba ni malaya, sijawahi kuona. Yaani huyu jamaa akitokea na kutongoza itakuwa ni maumivu tu kila siku.
Yeah, si unajua dunia ya sasa wanaume ndio hivyo, sijui kama ni pepo, sijui kama ni nini.
So pepo huyo mbaba ni tabia yake tu. Labda kwenye maisha ya mahusiano sasa, maisha ya mahusiano ni kitu gani ambacho unapendaga ufanyiwe sana na boyfriend wako?
Mimi kwanza cha kwanza sitakaji kudanganywa.
Okay.
Yeah, nataka yani mtu wangu mimi awe muwazi.
Yeah.
Yeah, niambie tu kila kitu chake ukweli. Yeah.
Hivi kitokea birthday yako, sawa, afu umemwalika boyfriend wako, ungetaka akuletee zawadi gani?
Zawadi gani? Hata keki pia ni zawadi.
Hata keki.
Yeah.
Akiamua kuletea kipipi cha 100.
Yeah, zawadi.
Basi unajua kwenye mahusiano bana, watu wazima wanakuwa kama watoto. Anaweza kukuletea dala, kuna mtu inawezekana kuna mtu akakuletea dala 500, afu jamaa akakuletea kipipi cha 200, ukasamia sana kipipi cha 200 kuliko dala 500.
Ah, kwa mpenzi wangu lazima nichukue. Yeah.
Afu kitakuwa na thamani sana.
Yaani
Na huwezi kuiruhusu mtu mwingine aitumie na wewe uko pale.
siwezi, maana kuna wengine ambao wanataka wafanyiwe surprise. Yeah.
Yeah. Ila kuna mtu ambaye ashawahi kufanyia surprise sana kwenye maisha ya uchumba.
Nafanyiwaga sana tu. Kila mchumba wangu lazima nifanyie hivyo.
Nyingi sana.
Yeah.
Hivi kwa sasa una wangapi?
Ah. Sina mchumba kwa sasa, nipo single.
Mwezi wa tano hata mpenzi sina. Sasa 2025 unafikiriaje? Alafu ukiangalia mwezi wa pili Valentine hapo.
Yeah, ni mkataba ambao nimejiwekea mimi.
Okay, mwezi wa pili unachomoka na nani?
Yeah, sasa hivi mwezi wa pili sijaona wa kuchomoka naye, ila wapo ambao wanataka wachomoke na mimi.
Ah, kina Maston wapo.
Pole.
Au sio? Profesa.
Lakini Sema tu ndio hivyo, yaani nataka huu mwaka nijaribu kwanza kukaa single kama naweza.
Okay, lakini itakuwa ni vigumu sana.
Ah, nitajaribu.
Maana huu ni mwili bana, una damu na maji. Na mwili wenye damu na maji unahitaji vitu vingi sana.
Nitajaribu. Yeah, inawezekana.
Mojawapo.
Mojawapo hata kuseksi.
Okay.
Yeah.
Mapema sana kabisa. Cause kwa mtu ambaye ana akili timamu kuishi bila hiyo kitu bana, da inakuwa ni vigumu. Labda mimi tu hivi ni mwaka wa tatu sijui.
Hongera.
Asante. Bana, tusichonge sana muda tulikuwa na mtangazaji wako anaitwa Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbafu Moya, na wajanja wako wananiitaga John Uni, wanangu wa China wanaitaga Zenshen kutoka Zen Family. Bana, kwa mitambo ya kamera niko na Professor Maston. Tukutane next time. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.